Karibu Tuzo Online.
Mwingine wacha niwakumbushe, piga tiktaka moja mara haijawahi kufungwa tangu tumeanza kushuhudia mpira Tanzania hii ukionyeshwa na Azam TV, haijawahi kufungwa goli la sampuli kama ile kwenye ligi. Amefunga hii leo Pape Ousmane Sakho na ndio goli bora. Goli kama hili kama lilikuwa bora CAF kwenye magoli karibia 800 ya dunia ya Afrika nzima, nashindaje kwa goli bora kwenye ligi yetu Tanzania?
Takwimu zimetoka kwamba ligi yetu imepanda nafasi ya mpaka ya 5. Wengi wakisema ni nafasi ya Simba kimshiriki wa kimataifa ndio imefanya Simba imefikia pale. Nyinyi mna tamko gani?
Kwanza tujue vigezo ni vipi vinavyopelekea ligi ya nchi husika kuwa bora. Tukishajua sababu ni ipi, ndiyo ambayo tutaweza kusema nani amechangia sana. Kama sababu ni timu kufanya vizuri kimataifa, obviously Simba Sports ndio ambao tunahusika kwenye hilo jukumu, kwa sababu tuna robo finali tatu mfululizo. Kama sababu itakuwa ni sababu nyingine yoyote, kwa mfano, basi watakaokuwa wamehusika watakuwa wamechangia pakubwa. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba ubora wa timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi ya Tanzania zimepelekea ligi yetu kuwa bora, na tunawapongeza pakubwa wasimamizi kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, hasa bodi ya ligi kwa namna ambavyo wamekuwa imara kwenye kusimamia ligi ambayo imepelekea kuwa ya tano kwa ubora barani Afrika. Sio jambo dogo, wanastahili heshima sana. Kuna wakati wanalazimika kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya kunyoosha mpira wetu. Kwa hiyo tunaipongeza bodi ya ligi na TFF kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na sisi kama vilabu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuimarisha ubora wetu ili hatimaye tufike kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, na of course inawezekana sana.
Kabisa.
Fresh.
Kisasi kimelipwa.
Tumaliza bana, eh? Mwingi, mchezo wenye udambu dambu mwingi, lakini cha kipekee kabisa ni mchezo wenye magoli mengi, tena magoli mazuri. Kwa hiyo tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu, wametupa kila kitu ambacho tunakihitaji hii leo. Wametupa ile maana halisi ya Simba Lunyas, ndio hii ambayo Simba tunayoitaka, ni mpira mkubwa na magoli mengi. Yaani kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mpira umeisha alafu mashabiki hawataki kuondoka uwanjani. Kwa mara ya kwanza namshuhudia mwamuzi hatamani kumaliza mchezo, kwa sababu mwalimu mwamuzi mwenyewe ana enjoy football. Omar Mdoe alikuwa anafurahi kweli kweli. Wapinzani walikuwa wameshachoka, wanatamani uwanja ule wa Benjamin Mkapa ukatike katikati wakajifiche humo kwa sababu ya mateso makubwa ambayo walikuwa wanayapata. Lakini tuliwaambia Singida, jogoo la shamba haliwiki mjini, na Simba Sports Club tulisema ya kwamba tunakwenda kumuuliza Singida aliipataje ile sare nyumbani kwao, na kweli tumemuuliza maswali na tumepata majibu ya kwamba alitubahatisha. Hii leo tumewapelekea pumzi ya moto, mpira mkubwa mpaka wanamwagika, na tumeenjoy wana Simba. Kikweli tunawashukuru sana sana. Wanasema ni ngumu kumridhisha kila binadamu, lakini hii leo kwa mara ya kwanza dunia nzima imeridhika. Mashabiki wote wa Simba wameridhika, wana furaha kweli kweli hii leo. Na sisi tunasema tu ya kwamba hadi utu wameridhika, eh? Waende sasa wakabembelezane.
Alikuja kumtazama Bruno, alikuja kutazama Bruno Gomez.
Ndo nani?
Ally Kamwe mdogo wako.
Eh?
Ally Kamwe alikuja kumtazama Bruno Gomez.
Alifanyaje?
Akasema kwamba atakuja kuangalia namna ambavyo wanawafunga Simba.
Amemwona. Eh? Amemuona. Basi.
Kupashapasha, msimu uliopita Pape amepiga bao bora la kimataifa so far.
Ndio.
Leo tena hapa amefunga bao zuri kabisa. Pengine tunaweza tukaona kikubwa kutoka kwake.
Swali liwe fupi, nishaelewa. Hili ndio goli bora la msimu wa 2022 2023. Wala halihitaji kampeni wala halihitaji chochote kile. Goli hili lilifungwa hivi hivi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi hivi ilipigwa cross na Baba Esther, alafu akapinduka Sakho waya. CAF wakaangalia magoli karibia 2000 yaliyofungwa kwa mwaka huo, wakaona hili ndiyo goli bora la mwaka. CAF. Hao ni nani?
Au ni kafu. Wakamuita kijana, wakaenda wakampe tuzo. Sasa kama goli kama hilo limefungwa tena katika mazingira kama yale, kwa nini lisiwe? Kwa mimi ni waombe bodi ya ligi wala wasitumie uwanja ule ule. Asante. Kwa hiyo hata wasiumize kichwa, wasianze kuhangaika. Tayari goli bora la msimu tumelipata, goli la Pape Ousmane Sakho. Hakuna goli ambalo limewahi kufungwa namna hii tangu miaka 10 ya Azam TV. Goli bora kweli kweli.
Jean Baleke amekuwa na mwendelezo mzuri, amefunga tena. Unaweza kusema huu ni usajili bora zaidi kwa Simba?
Sio usajili bora zaidi, ni usajili mzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Ni Kiswahili tu hicho eh? Jean Baleke mechi ya pili ya ligi, goli la pili. Na hiyo ndio sifa ya mshambuliaji. Mshambuliaji anaposajiliwa hasa dirisha dogo, lazima akaoneshe makeke yake immediately, ajaja kujifunza Simba Sports. Kwa hiyo Jean Baleke anatuonesha kwa nini tumeenda kumtoa Lebanon, tukampitishia Kongo, tukamleta Tanzania, anafunga goli la pili. Ni mshambuliaji ambaye tunamsifia kwa aina yake ya uchezaji na ufungaji. Na mimi niseme tu kwamba bado, yani bado Jean Baleke hajapata kasi yake. Akipata kasi yake Swali jingine.
Kumekuwa na combination nzuri kati ya Chama na Saido, lakini ameongezeka Baleke, kumekuwa na combination nzuri zaidi. Chama saizi ameongeza assist na amekuwa na assist 14.
Mashallah.
Salamu kwa wapinzani wanaofuata.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba Simba tuna combination tofauti tofauti. Kuna combination ile ya nyuma ya Baba Esther, ya Shabalala, Baba Malaika, ya Joash Ochieng Onyango pamoja na Inonga Baka. Hiyo ni combination ama kombinenga ya kwanza. Alafu kuna combination ya pili katikati pale, Sadio Kanouté pamoja na Muzamiru Yasin Ngolo Kante wapo katikati pale. Alafu kuna combination nyingine ya mwisho huku sasa ya Sakho, Chama, Mamba Lusaka, ameingia Baleke na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tuna kombinenga nyingi nyingi kweli kweli.
Moses Phiri umemsahau hapo?
Salamu kwa wapinzani kuelekea.
General Moses Phiri, na niwaambie tu wana Simba kwamba mechi ijayo ya Jumapili hapa ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, atacheza hiyo mechi kwa ajili ya kutafuta fitness yake. Ndivyo hivyo kwa Peter Banda, naye utakuwa ni mchezo wake kwa ajili ya kutafuta fitness. Baada hapo watu wale gine hiyo.
Mnaongoza kwa magoli na hii ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Salamu kwa anaishika nafasi ya kwanza.
Tuna magoli mangapi?
Mengi.
Mengi, Tumia neno mengi. 50, Tumia neno mengi. Tuna magoli mengi kwa sababu timu yetu ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Ndio timu ambayo ina wachezaji wengi pale mbele wenye ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo Simba tutafunga magoli mengi na kuna uwezekano tukafunga magoli 100 msimu huu kwa sababu tuna hao watu wa kuweza kufunga. Kwa hiyo sisi kama Simba jukumu letu la kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunafunga, tena tunafunga magoli mengi. Mengine hayo tutakuja kuhesabu mwisho wa msimu.
Taarifa ya kiafya ya Kanute? Hamna chochote.
Kanuti ameumia na ametolewa nje hapa, amepatiwa huduma ya kwanza. Kesho atafanyiwa vipimo, amepatiwa huduma ya kwanza. Kesho atafanyiwa vipimo rasmi ili kuangalia ameumia kiasi gani, na baada hapo tutawajulisha wana Simba.